Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Hii ngoma ambayo amefanya Pilipili alifanya na mwanadada anaitwa Reina, na kama unavyosikia yani ndio aliipamba hii ngoma ikabamba. Najua ni siku nyingi sana mjapata kusikia kutoka kwa Reina, lakini naomba nimkaribishe tena katika Mambo Mseto. Karibu sana dadangu Reina.
Nashukuru mzazi.
Umekuwa wapi?
Shughuli tu mishemishe mzazi, tunaelewa.
Umezisaka sana. Sasa hivi naamini ya kwamba unamiliki kaunti nzima.
Amen, ushasema.
So hebu mueleze msikilizaji ambaye anakusikiza kuhusiana na Reina.
Reina ni msanii wa Kenya kama vile mnajua. Vile umenipamba pamba kidani, niko na talanta. Na kama saa hizi umenisikia wakati ule nilikuwa na Pilipili nikafanya Roho Yangu pia. Na sasa nimetoka na kitu kipya kinaitwa Ninapokuona. Yeah.
Alright. So ni vizuri kuuliza ndio tuweze kujua kwamba umekuwa kimya kwa muda.
Yeah, kweli.
Takriban muda gani?
Kama 1.5 years.
1.5 years. What have you been doing?
Yeah. First of all nilienda kumaliza masomo kwa sababu unajua mzazi akishinda akikwambia maliza kwanza kitu fulani, unatii tu unamaliza. Alafu wakati nilidecide sasa kurudi kwa mziki, ndugu yangu ambaye ananifuata akagonjeka. Sasa yeye, mimi tu ndio nilikuwa na ile, nilikuwa free sana kumsaidia kwa sababu wengine wa wale wakubwa wangu wameolewa na wengine wameoa. So akakuwa mgonjwa sana, lungs zake zika collapse. So ikakuwa ni shida sana, so mimi ndio nilikuwa namwangalia wakati wote, nashinda naye hospitali.
Pole. Okay.
So kwa bahati mbaya lakini akaaga.
Pole sana.
Yeah, so hiyo muda wote yani nilikuwa tu kila saa kwa hospitali, mimi nashughulika naye sana.
Pole sana, pole sana.
Poa, nimepoa.
Kikweli inahuzunisha. Umesema kwamba ulikuwa unasoma, ulikuwa unasomea taaluma gani?
Human resource management.
Why did you choose that career, that kind of nini? Why? Why human resource?
Kwa sababu watu huniambia niko mzuri sana na kurelate na watu. And on top of that niko na interest pia. So ndio nika decide wacha nifanye hiyo human resource management, yeah.
Okay. So katika ndoto zako za kuweza kujikuza, una plan kuingia katika hiyo sekta?
Hapana, kimziki tunajua masomo tu ni kama backup plans, unaelewa tu. Yeah, so lakini mziki ndio talanta yangu kabisa, yani ndio akili yangu iko.
So how do you marry the know-how that you get from human resource? Unaimarry vipi na
Na mziki. So unajua mzazi, kimziki ukienda show unapatana na watu wengi, napatana na watu wa nguvu kama wewe pia. Lazima nijue how to kuongea na kujipresent na kurelate nao. Hiyo ndio sasa human resource management.
Aha.
Yeah.
Okay, na pia kusimamia watu ambao wanafanya kazi na vitu kama hivyo hapo.
Ndio.
Najua pia umefanya vitu vingine vingi sana ambavyo leo hii tutakuwa tunazungumzia, tutapata kujua kwamba umewaletea nini wasikilizaji, kitu gani tofauti ambacho unakuja kukifanya mtu wangu katika mpango wa Mambo Mseto.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo hapa ndani nipo na mwanadada, yani msanii wa kike ambaye ana sauti tamu, yani sio siri. Katika wasanii ambao wana sauti tamu, rafiki yangu Reina ni mmoja kati yao. So Reina amefanya kazi kadhaa ambazo zilimweka juu, lakini alikuja akakaa kimya, ameelezea kwamba yaliyopitia na yaliyopita amepita, but now she's back. Unajua, ukisema kwamba umekuja haitoshi.
Yeah.
Kuna watu wengi wamekuja wakasema tumekuja, we are back. But wanapotea. Unajua, what are the strategies that you have to ensure that you're consistent katika industry, kwenye game kama msanii wa kike?
Kwenye game. Kama saa hizi nimejipanga kwa sababu saa hii nimekuwa sasa niko na manager, ule manager anajua mpangilio wa kazi. Tumeshapanga, ashaniambia ni ngoma gani tutatoa kwa sababu nisha record ngoma kadhaa, ashachagua. So hiyo consistency lazima itakuwa kwa sababu after Ninapokuona tushapanga nyingine ya kutoa na nyingine ya kutoa na kila kitu imepangiliwa, na pia kusukuma ngoma unajua ni muhimu mzazi kumarket. So niko na team this time, niko na team kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Kitambo ulikuwepo unafanya kazi karibu sana na Pilipili, ni mmoja kati ya watu ambao pia walichangia mafanikio yako.
Yeah.
Ukasogea, ukapitia vitu vingi sana. Kuna wasanii wengi sana ambao wamepitia changamoto kadhaa.
Yeah. Yeah.
What is it that keeps you going? Kwa sababu umepitia mengi tayari na umejifunza mengi na pia watu wengi wamekufunza mengi.
Yeah.
But what is it that wewe binafsi unaweza kusema kwamba this one imeni keep going?
Ni passion for the music. Unajua saa zingine ndio una give up, unasikia ku give up, na saa zingine ndio huwa inafika time nasikia ku give up. But ukiwa na ile passion, alafu pia niko na fans very true, yani wananisukuma kila wakati, messages hazikosi, mbona hutoi ngoma? But the most important thing, ukuwe na hiyo passion. Usikuwe tu mtu unaamka asubuhi leo una decide wacha niingie studio. Hasa ikifika wakati unapitia magumu una decide wacha ngoma, ukuacha ngoma, unaelewa? So yeah, lazima ukuwe na hiyo passion kabisa.
Okay.
Yeah.
Kuna opportunities nyingi sana kwa mtoto wa kike, lakini mtoto wa kike mara nyingi unakuta kwamba anakosa kutumia opportunities ambazo zinakuja ama zinakuwepo katika maisha yake, iwe kwenye talanta, kwenye kazi na vitu kama hivyo hapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
But for a lady to stand strong and be like you, lazima uweze kuwa na vitu fulani ambavyo vinakufanya uwe imara.
Yeah. Yeah.
What is your advice to young ladies out there listening to you right now?
First of all, weka Mungu mbele. That's one thing. Weka tu Mungu mbele. Na usikimbilie mambo, kuwa na take your time kufuatilia mambo ule unafanya. Usipitwe tu, mtu asikuje kutoka mahali anasema nakusaidia, nitakusaidia. No. Find out anakusaidia vipi na ni nini na itafanya, as in, kama kuna strings attached ama kitu fulani kama hiyo, kwa sababu wasichana wa kike, unajua especially wanawake ndio tunapata shida sana. Unapata mtu anakudanganya, anakupeleka hivi na hivi, so lazima kwanza uweke Mungu mbele. First of all, kuwa na priorities zako ziwe straight kabisa. Alafu kuwa mtu as in, unajua focus, focus, jua kule unaenda.
Okay.
Yeah.
Now that you're back, I know, I understand that uko na kazi yako mpya ambayo utakuwa tunaizungumzia.
Yeah.
Ujio wako mpya, najua kwamba katika muda ambao umekaa kimya kuna baadhi ya vitu ambavyo umeviona, umelearn, na sasa hivi umekuja pia umejaribu kubadilika na kufanya changes katika muziki wako.
Yeah.
What are the things that you changed that you used to do but now you're doing differently?
Nimeongeza bidii zaidi. Sikuwa naweka bidii sana, lakini sasa nimeweka bidii sana. Hiyo ndio kitu ilikuwa inanilemea sana. Bidii, bidii, bidii.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa navunjika moyo sometimes, but sasa liwe liwalo.
Okay, so tutakaporudi atakuwa anatambulisha kazi yake mpya na pia atapata kuisikiliza hiyo kazi yake. Usahau kwamba tuko na Kizo B ndani ya nyumba katika mpango wa Mambo Mseto. Stand by maze, we have hot stuff for you. Ni Mseto Tam round ya tatu. Nikiwa na Reina ndani ya nyumba, mtu wangu Reina yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuitambulisha kazi yake mpya.
Yeah.
Reina, kazi yako mpya hii hapa inaitwaje na inazungumzia vitu gani?
Inaitwa Ninapokuona na inazungumzia about true love. Unajua siku hizi hakuna ile true love, ni kama imepotea potea kiasi, so yeah, so ni rare sana kupata kuwa na true love mzazi. So ndio nimeimbilia hiyo, nimetunga nikaimba hiyo.
Okay.
Yeah.
Inaitwa Ninapokuona.
Ninapokuona.
Alright, tunakwenda kusikiza ngoma mpya kabisa kutoka kwa Reina katika Mambo Mseto. Sasa hivi niko na Reina. So Reina, unamalizia kwa kuambiaje mafans wako?
Nawaambia nimerudi, I'm back vile nimesema, and nahitaji hiyo support kama before venye mlinisupport. So yeah, ngoma yangu ndio hiyo Ninapokuona, iko kwa YouTube, iko kwa Mseto East Africa. Vote for it, vote for it, watch it, share it, whatever you can do, I appreciate it so much.
Una believe in kutafuta kiki ndio uweze kujulikana na uweze kupata umaarufu? Do you believe in that?
Sometimes yeah, na believe 50, niko 50-50 mzazi.
Kwa hivyo sometimes ni lazima ufanye kitu hivi ndio upate kiki ndio uweze kujulikana.
Saa zingine Yeah, saa zingine.
Controversy fulani. So what's yours? What are you planning to do? What is
Mimi sina controversy mzazi.
Anyway, asante sana kwa kuja. Shukran sana.
Nashukuru, nashukuru.
Stand by for Kizo B live kwenye Mambo Mseto, but first.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto.
Keep it locked.